Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Lakini pia Young African wenyewe wakatosha na nguvu ya bila kufunga sera bila kufungana na Tanzania Prisons, mchezo ambao kiukweli haukutabiriwa, lakini ndio kwa umeisha hivyo. Yanga alikuwa mawapi?
Cha kwanza kabisa kilichokufelisha Yanga kupata pointi 3 kwenye mchezo wa juzi ni uchaguzi wa kocha kwenye kikosi chake cha kwanza kilichoingia kuanza. Alifanya mabadiliko kadhaa ambayo binafsi naona kama alikuwa hana tija, kama wachezaji walikuwa hawaumi, kwa sababu kwa maelezo aliyotoa yeye anasema alikuwa anawapumzisha kwa sababu ametumika muda mrefu. Sometimes the winning team never change. Sasa unapoenda kuibadilisha team tena unaenda kucheza na timu yenyewe kama Tanzania Prison ambayo unaweza kaifunga mara mbili mara tatu, lakini haimaanishi tayari Tanzania Prison ni timu mbovu. Tanzania Prison imeshaipambanua kwamba ni timu ya aina gani. Sasa unaenda kubadilisha wachezaji wanne watano kutoka kwenye kikosi cha kwanza, unaingiza wachezaji wapya ambao ni lazima tena wataanza, yani kabla ya kwenda kufanya lolote lile, lazima wasomane, huyu anakimbia vipi, huyu anacheza vipi. Huwezi kupata ushindi rahisi, lakini yote kwa yote walipata nafasi ambayo kwa bahati mbaya ilipotea. Bernard Morrison alipata penalty. Kongole kwa waamuzi. Kwa mara ya kwanza toka ligi imeanza msimu huu nimeona waamuzi wamefanya tukio ambalo ni bora sana kwangu, kwa sababu mwamuzi wakati alikosea, afu mwamuzi wa pembeni akamsaisha hapo ulipoweka sipo. Kimsingi ile foul ni penalty, wakaweka penalty, lakini haikuwa riziki kwa upande wa Yanga. Bernard Morrison mpira wake ukaota mbao. Lakini moja kati ya matukio ambayo lilinikera, liliniudhi ni Bernard Morrison kumpiga kiwiko Jeremiah Juma. Ile tukio lilinikera mno kwa sababu hakukuwa na sababu ya kufanya lile tukio ukilinganisha na sifa ambazo ameshajivunia Bernard Morrison, alafu na tukio alilofanya, sidhani kama TFF wanaweza akamwacha salama.
Hilo tukio nimepost kwenye ukurasa wangu wa Instagram na mashabiki wengi hao ni mashabiki wa Yanga. Wanasema yeye wanamkata sana. Acha
Unajua
kunakuwa hakuna maana ya fair play sasa.
ukiangalia ule mchezo ni kweli alipaniki Morrison moja kwa moja, na hiyo ndio iliyomkosti. Baada ya kuwa anaangalia, yani alikuwa anacheza nje na mashabiki, anacheza nje na mawazo mengine ya wachezaji wenzake. Sasa alionekana alianza kulalamika mwanzo kabisa kabla hata ile tukio halijatokea kwamba anachezwa vibaya nini, lakini maamuzi yalikuwa sahihi. Kuna makosa mengi ambayo alikuwa akilalamika, yanaonekana kabisa alikuwa sio makosa kwamba ni dhahiri kwamba anachezwa halafu, hapana. Ile ukabaji wake wa ule wa nguvu unapelekea wenzake wanabidi afanye wacheze nguvu. Anacheza mpira fulani hivi wa South Africa ule. Ule mchezo wa Shibob na ndio ambao unamkosa hadi leo.
Shibob.
Mpira ambao ni mgeni sana kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo alipaniki akatia hasira na cha ajabu anaenda kumpiga mchezaji.
Kaanza kutwanga watu mangumi.
Hey.
Yaani baada ya kutembea juu ya mpira kaanza sasa kucheza zile za Bruce Lee.
Yaani kwa hiyo anaanza kutembea kwenye mapua. Anacheza hadi kwenye mapua. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa kama kuchezewa foul mtu anatakiwa arudishiwe vile. Lionel Messi sasa angekuwa ni Bruce Lee.
Sana.
Kwa sababu anapigwa sana, yaani
Mimi nadhani TFF wa hilo tukio wameliona na tusubirie tu hatua zitachukuliwa.
Tatizo ni moja. Tatizo ni moja, ni timu ya urithi. Kwa sababu gani unajua? Pascal wao aishacheza faulo. Lamine Moro aishacheza
Na ile ya Pascal
Sasa Paulo.
faulo. Lakini mpaka leo hazijahukumiwa. Kwa hiyo na hii tusubirie, labda inaweza ikatokea.
Tusubiri.
Wanaendelea kufanya uchunguzi, mwisho wa siku watahukumu.